Kondoa Ameshinda. Katika siku yetu hii ya leo ya bibi yetu tunatembea kwanza katika kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 15 unasema, lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. Tutaenda kusoma historia ya marehemu Mary Kyomo kama ilivyoandaliwa na familia. Kuzaliwa. Marehemu Mary Kyomo alizaliwa mnamo tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 1928 katika kijiji cha Masoko Tukuyu. Marehemu Mary Kyomo amefariki akiwa na umri wa miaka 96. Elimu. Marehemu Mary Kyomo katika enzi zake za uhai, marehemu hakubahatika kupata elimu. Shughuli. Marehemu katika kipindi cha uhai wake amewahi kujishughulisha na shughuli za ujasiriamali katika vipindi tofauti ikiwemo shughuli ya uchuuzi wa samaki. Pia katika shughuli za kisiasa marehemu alikuwa ni kada na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM na alikuwa ni miongoni mwa waasisi wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania UWT tawi la Tunduma. Ugonjwa. Marehemu alikuwa na changamoto ya maradhi ya kifua yaliyomsumbua kwa muda mrefu. Kutokana na changamoto hiyo alipatiwa matibabu katika kituo cha afya ya Tunduma, kliniki ya Dr. Mabula Mbeya na hospitali ya kanda ya rufaa ya mkoa wa Mbeya. Umauti. Marehemu alifikiwa na umauti mnamo tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2024 saa 9 alasiri nyumbani. Katika enzi za uhai wake marehemu alibahatika kupata watoto 6 ambao kati yao watoto 5 walitangulia mbele za haki. Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Amina. Marehemu ameacha mtoto mmoja wa kiume, wajukuu 17, vitukuu 21 na vilembe 2.
Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia.
Shukrani. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya marehemu bibi yetu Mary Kyomo. Tunawashukuru madaktari, wauguzi ambao pia walipambania maisha yake mpaka nyakati za mwisho. Lakini pia tunatoa shukrani kwa watumishi wote wa Mungu, viongozi wa serikali, ndugu na jamaa na marafiki wote waliokuwa nasi katika kumwombea bibi yetu mpaka mauti ilipompata. Na pia tunatoa shukrani kwa watu wote waliojumuika nasi katika siku hii ya leo katika msiba huu. Mungu awabariki sana, na pia tutaendelea na msiba nyumbani baada ya mazishi. Asanteni.
Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa niaba yangu mwenyewe, kwa wale ambao hawanifahamu, japo nimekuwa mwenyeji sasa pa Tunduma, kwa jina naitwa Nguvu Edward Chengula, ndiye mkwe namba 1 wa familia ya mzee Shomi Mtaki marehemu. Mimi ndiye niliyeoa binti yake wa kwanza. Nipewa nafasi kwa niaba ya familia kutoa neno la shukrani. Kabla sijafikiria kuanza kuzungumza neno la shukrani, ni neno moja dogo au kama si mawili. Inaanzia pale pale ambapo mchungaji aliishia kwa kustaajabu wema ambao mama mkwe anao, kwa kumstaajabu aina ya mama ambaye amemlea bibi yetu mpaka hapa alipofika. Kustaajabu ambako mchungaji amestaajabu, hata sisi wenyewe pamoja na mimi nilioa katika familia hiyo ni miongoni mwa watu ambao nashindwa kumuelewa aina ya mama mkwe niliye naye, kwa sababu sio wa mama wote wana kawaida hii ambayo mama anayo ya kupokea maelekezo na kuyatekeleza kama ambavyo aliachiwa wosia na mwenzake ambaye yupo kulia kwangu, kwamba mimi naondoka, naomba mama abaki mikononi mwako. Katika hali ya kawaida wa mama wa kizazi hiki, mama huyu angejuta kuwepo mikononi mwa mama mkwe. Lakini mimi nashangaa, na sio mimi na wenzangu tulioingia kwenye familia tunashangaa, ila tunachojivunia, tunaamini tuliowaoa na wenyewe watatulea na watalea na wengine kama ambavyo walijifunza kutoka kwa mama yao. Na ni ukweli usiopingika, wote mnaotuzunguka mnaweza mkawa mnashuhudia namna ambavyo watoto hawa wanavyotutunza. Sisemi, ni vizuri niseme nikiwa niko hai, mimi pamoja na Maundi yuko hapa, tunashuhudia namna watoto hawa wanavyotokea, namna ambavyo wanaonesha upendo wa dhati. Tunaamini sio wao wamechukua weredi wa malezi kutoka kwa mama yao.
Maneno haya maana yake nataka kusema yaambukizwe na kwa kina mama wengine. Jambo lilotendeka na mama kwa mbaraka ambao mchungaji umemwombea pale, naomba ikawe hivyo milele zote.
Imekuwa.
Na mama apokee baraka zake. Sasa nianze kuwashukuru kwa ujumla. Kiukweli sisi kutoka Iringa kuna vitu tunajifunza kutoka kwa Wanatunduma. Mimi hapa Tunduma nimekuwa nikija mara kadhaa kwenye misiba. Wanatunduma hakika ni jamii moja. Na ili ujue kama Wanatunduma ni jamii moja, angalia hata kwenye vyama vya siasa namna wanavyoonyesha umoja wa kitaifa. Nimeona Chadema hapa anavyotajwa, nimeona CCM hapa anavyotajwa. Wanaonesha kuwa ni watu wa aina moja. Mahala pengine msiba unamgusa mtu wa CCM, Chadema hatajwi kabisa. Msiba unamhusu mwana Chadema, CCM hatajwi kabisa. Lakini Wanatunduma hapa mna jambo la kutufundisha pia kisiasa, kwamba ninyi hamuoni siasa kuwa ni kitu cha kukipa kipaumbele, bali mnaheshimu utu na ushirikiano. Mimi nawapongeza na nawashukuru sana watu wa Tunduma. Kuna vitu ambavyo tunabeba tunaendelea pia kuambukiza kwenye maeneo tunayoishi. Lakini washukuru sana vile ambavyo mlivyopata taarifa hii kwa niaba ya kina Mtaki, mmetukimbilia. Wingi huu ni tafsiri ya kwamba mnatupenda. Sasa kama tunapendwa, kwa nini tuseme jamani tunashukuruni sana? Binafsi kwa niaba ya familia tunawashukuru sana. Siwezi kutaja mtu moja moja, lakini naanza CCM naishukuru sana, Chadema nawashukuru sana, watu wa vyombo vya usafiri wote nawashukuru sana, madaktari wote nawashukuru sana, wachungaji wote nawashukuru sana, na hasa sana sana mchungaji wa Moravian, wewe na mimi nimejifunza kitu kutoka kwako. Leo hujataka kuzungumza, umewapa nafasi watu wengine wazungumze. Mahala pengine usingetamani kwa jopo kama hilo, ungetamani wewe ndio uongee sana. Hii kitu ni cha pekee sana kwa mchungaji wa Moravian, kuwapa wengine ndio waseme. Yeye amekuwa msikilizaji na muongozaji tu wa ibada. Kwa kweli mchungaji, Mungu akubariki sana. Jambo linatengeneza umoja, linatengeneza ushirikiano, linajenga upendo. Lakini hasa mliochimba hapa, kuna wanaume wawili hapa waliingia miamba hapa. Nilipofika hapa nikatazama nikaogopa. Ili kaburi ilikuwa gumu hatari. Tuna kila sababu za kuwashukuruni vijana wote mlio devote muda wenu kuja kufanya kazi hii kwa masaa yote haya. Hatuna cha kuwapa sisi akina Mtaki, hatuna zaidi ya kuambia tunawashukuruni sana mabibi na mabwana wote mlifanya jambo hili. Mwisho, akina Mtaki wanasema wanawakaribisha hapo nyumbani kupeana mikono ya pole, na wale ambao watakuwa wakielekea nyumbani wanasema Mungu awabariki sana na watangulie, awalinde na waponye. Baada ya kusema neno haya, nahitimisha kusema jamani, ungepewa hata wewe nafasi useme ushukuru hapa, si ungesema nini? Naishia kusema jamani, asanteni sana na asanteni sana. Na msiba unaendelea.
Basi naomba tupokee shukurani kutoka kwa Mtaki, makofi mengi na mengi na vigelegele ya kina mama.
Sana. Asante mchungaji. Tuombe. Baba, tunasema asante. Asante kwa sababu wewe ni mzuri, wewe ni mwema, wewe Mungu unatupenda sana, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya kanisa, mtumishi wako na kanisa lote kwa ujumla ambao limehusika mahali hapa. Tunasema asante kwa ajili yao, uwabariki. Asante kwa ajili ya familia ya Mtaki, watoto wake na wajukuu. Baba, tunaomba uendelee kuwalinda. Tunashukuru kwa uwepo wao katika jina la Yesu Kristo. Baba, pia tunakushukuru kwa ajili ya wote waliochimba. Asante Mungu kwa kuwawezesha. Palikuwa pagumu, lakini kwa uwezo wako wameweza. Na kushukuru Mungu kwa ajili ya kila mtu ambaye amefika kutoka kila pande zote za Tunduma. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya upendo wao ambao umekuwa kwenye mioyo. Asante kwa wanasiasa, asante kwa watumishi wako, asante kwa wanakwaya, asante kwa kila mmoja Mungu ambaye amejihusisha. Baba, hata watu watakapokuwa wanaondoka, Nasimama kama nabii wako kukataza ajali barabarani katika jina la Yesu Kristo. Ninanena na ardhi ya barabara, hautaruhusu ajali kwa watu hawa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Namfunika kila mmoja na kumtia alama ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Natangaza amani katika jina la Yesu Kristo, naomba amen.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Bwana
Tubariki,